Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla mimi sijaja duniani nilikuwa na mimi na kaka mkubwa, yeye kasema mimi yeye ashamaliza. Lakini hapa na kaka yangu mwingine. Si vyema bro, hatuja kuona siku nyingi. Kanisa linabarikiwa kukuona mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kama familia yangu, na mimi na furaha kwa hili tokeo la leo. Nadhani hapo mama alipo atakuwa anapiga vigeregere kwa hili tokeo. Asanteni sana. Nilikuwa naongea na ndugu zangu juzi, nikawaambia kuwa mama alikuwa anafanya mengi sana, tukitegemea huyu mama, maana yake mama Bishop, tukimtegemea yeye peke yake kufanya hii kazi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikawaambia inabidi tufanye kazi za juhudi sana tumsaidie huyu mama. Nikawa nawaambia mama alikuwa anafanya mambo mengi sana ili watu waje hapa kanisani. Mama alikuwa analipia watu kodi. Mama alikuwa anawapigia watu asubuhi waje kanisani. Mama alikuwa anawalipia nauli. Kwa hiyo jamani, kazi tuliyompa huyu mama sio ndogo, ni kubwa sana, na viatu ni vikubwa. Kwa hiyo inabidi tujaribu kumsaidia huyu mama afiti hivyo viatu. Tunamsaidiaje? Kama hivi, huu ni msaada mkubwa sana kwa mama yetu. Yaani, na nikawa nawaambia vile vile, mama hakufanya hii kazi kwa siri yoyote. Mama alikuwa wazi. Mama alikuwa anafanya biashara na mtu yoyote, anamwambia bwana njoo ingia, hamna siri yoyote humu ndani, ingia. Anakuja, kila mtu anasikia kila kitu. Kwa hiyo tusijifanye kama tulikuwa hatujui hii kazi ya mama alikuwa anafanya. Kwa hiyo na encourage familia yangu tuendelee na huu moyo, tumsaidie huyu mama, tulisaidie kanisa in general, kwa sababu mama alikuwa anasaidia hili kanisa sana na sana. So hiyo kazi ni yetu sisi wote. Asanteni sana.
Jamani, simba dume hilo. Nilikwambia lina unguruma. Sasa mmepewa ofa. Ofa mmeisikia, simba jike limetoa ofa ya uzazi ambayo kwa wale yatima, wajane na wale wasiojiweza, watu mbalimbali. Tutaangalia jinsi gani sisi kama familia lazima tuanzishe kitu kinaitwa Gertrude Foundation, kusudi kibebe maono mbalimbali. Haya yote yataingia kwenye Gertrude Rwakatare Foundations.
Amen.
Na imani tutapata funds kutoka sehemu mbalimbali ili kuweza kulisimamisha foundation na kuhakikisha neno la Mungu linasonga mbele. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana ninamtukuza.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi ninamtukuza. Ametenda mema mlima wa moto, ndiyo maana leo tunamtukuza huyo
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi ninamtukuza.
mema, huyu Yesu. Yeah. Mahali tumefika tumeuona mkono wako, na leo tunaimba
Yesu apewe.